Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni Jumapili tulivu tena tumeweza kukutana ndani ya chaneli hii. Kikubwa tu ni kuombe uweze kusubscribe chaneli hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Mara baada ya kukamilisha mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao klabu ya Yanga iliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1. Goli la Yanga lilifungwa na Tariq Sefu. Sasa kwa siku ya leo kikosi hicho kinarejea uwanjani kukabiliana na Coastal Union wagosi wa Kaya ambao na wao walitoka kufungwa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao unapigwa uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga majira ya saa 10 kamili jioni. Sasa kikosi cha Yanga kimeshawekwa hadharani ambapo kitakuwa kinaongozwa na kocha Luke Ameli akiwa anasimamia pale kikosi hichi cha Yanga. Sasa lineup ya Yanga kwa siku ya leo itakuwa inaongozwa na Metacha Mnata akiwa kama goalkeeper akiwa anakuvalia jezi nambari 30, Juma Abduli atakuwepo beki nambari 2 akiwa anakuvalia jezi nambari 12, Jafari Mohamed atakuwa anacheza beki nambari 3 akiwa anakuchezea na jezi nambari 23, wakati Lamine Moro atakuwa anasimama kama beki nambari 4 akiwa na jezi nambari 25 mgongoni. Said Juma Makapu yeye atakuwa kama namba 5 hivi akiwa anakuvalia jezi nambari 31, kati Papy Kabamba Tshishimbi atakuwa kiungo kati pale akiwa na jezi yake nambari 24 huku akiwa kapteni wa Yanga kwa siku ya leo. Balama Mapinduzi Kipenseli atakuwa amekuvalia jezi nambari 7, wakati Haruna Niyonzima Fabregas huyu akiwa na jezi nambari 8 mgongoni. Yupo Ditram Nchimbi akiwa na jezi nambari 29, Tariq Sefu ambaye aliwafungia Yanga goli moja dhidi ya Polisi Tanzania kwa siku ya leo. Tena ameweza kuaminiwa na kocha Luke Emil na ameweza kuanzishwa katika mchezo huu dhidi ya Coastal Union ikiwa na jezi yake nambari 10, huku Bernard Morrison ikiwa kama mchezaji nambari 11 akiwa na jezi nambari 33 mgongoni. Kwenye akiba pale yuko Faruk Shikalo, yuko Ali Mtoni, yuko Kelvin Yondani ambaye kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania aliweza kuanzia kikosi cha kwanza, lakini kwa siku ya leo ameweza kuanzia kwenye benchi. Yuko Adeyumi, yuko Yikipe, Mrisho Alfan Ngasa pamoja na Deus Kaseke. Hichi ndo kikosi cha Yanga kwa siku ya leo ambapo kinashuka uwanjani kuwakabili kikosi cha Coastal Union. Ni yapi maoni yako kutokana na kikosi hichi? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia comment yako kupitia Passport Leo. Pia ni kuombe tu uweze kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Shukran sana kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo, nikuage nikwambie bye bye kwa sasa.